Nzuri leo umepiga simu na baba naye yupo.
Jamani, imekuwa bahati sana kumpata imekuwa tabu.
Ehe, sasa nikasema
Ni vipi? Ni wa kumwamkia.
ni wa kumwamukia tu mkubwa, yani kakuzidi kabisa.
Sawa sawa, ni mzazi matake kuwa kwa mtoko, ni mzazi wako wewe, mpenzi wangu.
Mpenzi wangu sasa basi
Nipate basi niongee naye, nipate niongee naye.
Haya haya baba.
Anaitwa mzee nani? Mzee nani?
Ah, huyu mzee Sumaku.
Asante.
Baba.
Pia kuna sasa.
Nani huyo?
Huyu nani mkwe wako?
Anataka nini?
Sana.
Ah, si ndio huyu nilikwambia baba anataka kuoa.
Ana hela.
Ndio uongee naye baba naye.
Halo.
Halo.
Habari yako?
Mzee Sumaku.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Unaongea huku huku unakula au ndo ulivyo sauti yako?
Hapana, huko machimboni, huko tuko machimboni.
Wewe unafanya shughuli gani huko machimboni?
Huku Bulyanhulu na mashimo yangu moja liko hapa Bulyanhulu, lingine liko huko Shinyanga huko.
Yako mwenyewe?
Nasimamiaga simamiaga.
Ah, unaitwa nani bwana?
Inaitwa halo.
Baba mkwe?
Naam, baba Sumaku.
Unaitwa nani?
Inaitwa Senkelema.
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 Hili jina ukiita mara tatu unaweka pio pio kwenye ulimi. Sasa wewe shida yako nini?
Sasa mzee, shida yangu mimi ni kutaka kumuoa huyo mpenzi wangu Safina. Nataka kumuoa, nimchukue, nimtumie na tiketi ya ndege aje kuishi huku Sengerema, huku Bulyanhulu.
Tuma advance, tuma advance.
Hadi basi kwa ajili ya nini?
Si ndoa?
Ya mahali.
Hiyo advance kwanza ili nikae nitafakari.
Na shilingi ngapi hiyo Za 500,000.
500,000, 500,000. Eh.
Basi mzee nakutumia shilingi milioni 1.
Ah, bwana wewe Sengerema bwana wewe.
Milioni 1 na kausumbufu, kausumbufu.
Sasa ndege itakuja kumchukulia hapa au wanaifuata uwanjani?
Dar es Salaam nyinyi ndio mnajua aende wapi akapandage hiyo ndege ajaje huku Bulyanhulu.
Tuma, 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 tuma baba, tuma, utakuja kusahau, tuma.
Nakutumia na ya kutolea.
Haya, tuma.
Haya, naomba niongee naye basi bibi harusi.
Ah, tata utume kwanza.
Sawa, nitatumaga.
Atume.
Mpenzi wangu.
Ndio mpenzi.
Haya bwana, sasa baba.
Nimefurahi sana, nimeongea naye na tumemalizaga.
Haya.
Amesema nikutumia 500,000 lakini nitakutumia milioni pamoja na ya usumbufu na ya kutolea.
Hii milioni.
Na usumbufu na ya kutolea.
Sasa utume kwenye hii namba yangu.
Namba hii ya kwako. Sawa,
Au tuma kwenye namba ya baba.
Namba ya baba utanitumia namba yake basi nikutumie.
Haya mpenzi wangu, usisahau kutuma na ya kutolea kwa sababu
Haya.
sasa hivi si unajua tena.
Waweja.
Waweja kulumba.
Nitaka nikutumie na masamaki na madagaa.
Nitakuja kuyapokea.
Haya, wakati tumaga katika gari huko masamaki.
Haya.
Ningekuwa na masiani naye nakaa sana ningekutumia na madagaa.
Haya, haya, haya.
Haya, mkae salama, msalimie mzee.
Baba hao Wasukuma wanaongea hao.
Mwambie atume hela kwanza.
Kasema anatuma hela alafu anataka atume masamaki na madagaa.
Sawa. Huyo sasa ndo atakuoa. Sawa sawa eh?
La baba na sura ngumu huyo.
Ah, wewe mimi nachoangalia tu maslahi.
Baba, ngoja nimtumie namba yako.
Fanya haraka. Mimi na shida sana na hizo hela.
Haya baba.
Fanya masala na mambo hela bwana. Maisha yenyewe pesa. Bila pesa unaishije? Eh bwana. Haolewi na mtu yote huyo. Maisha yake atakaa hapa hapa. Tunapokea mahali, tunakula, shughuli maisha. Mimi sina kazi, nafanyaje? Naishije? Mungu kasaidia kibanda hiki nimejenga miaka mingi basi. Maisha mwingine lete niongee naye.
Baba ametuma, Sengerema ametuma.
Ah. Katuma eh? Ah.
1,100,000.
Na nipe simu.
Ah.
Wacha nikatoe bwana wewe.
Sasa baba, namba ya siri unaijua?
Naweza akailisha kwake.
Ah. Mzee kwa hela jamani.
Mimi wewe sitaki kukuchezea. Kama wengine anachukua binti anakaa naye anamuchezea chezea. Mimi nataka nikuoe uwe mama wa familia yangu, tuzae watoto.
We.
Njoo vige. Njoo vige, yani mpaka nikikupeleka kwetu Lubumbashi na kwa sababu nataka niwekeze Tanzania TZ, ndio mambo yanakuwa bia kabisa. Ndio nataka nikalage hapa kwa amani, kwa hiyo nataka nikinunua viwanja, wewe ndio unakuwa unaandika jina ile.
We.
Mama Maringo Saba, Safina Nyamidega.
We.
Kwa hiyo hata nikiwa nataka niwekeze vitu vyangu, niwekeze sehemu sahihi.
We. Ah. Hey!
Au unasemaje mama?
Nasemaje na mimi nataka kuolewa mwenzako.
Ah, basi tukwende. Yo akisema gogo wewe.
Sasa nimeolewa. Baba.
Odi.
Kwanza mzigo nishatoa, nimekuta na zingine nimetoa.
Odi.
Sasa baba, umetoaje hela nyingine wakati unajua kabisa sio ya kwako na haikuhusu?
Ndio.
Karibu mgeni.
Asante. Odi.
Karibu. Karibu kae, karibu.
Ah, kipindi hiki sio kupeana mikono, ni kusalimiana tu kwa hisia.
Shikamoo mzee. Ah, kweli kweli malazi.
Njoo kae hapa.
Anaumwa huyo.
Mkubwa.
Ah, hapana ugui huyu.
Mbona kabonyea bonyea kama kapiga kala moja ya chembe?
Hakuna ka
Ndio alivyo.
huu mzee, huu unaitwa muonekano.
Ha? Walidi unatakiwa usimame imara.
Alafu na mimi sipo kwenye mambo hayo ya gwaride gwaride.
Ah, unaweza ukapewa adhabu tu jeshini, umepita ghafla kwenye njia ya jeshi, ukaambiwa nyooka, wewe ushapinda namna hiyo kama utaweza kunyooka wewe? Yaani upite pale Lugalo pale, eh bwana, askari afande Wambura kakukamata anataka unyooke uwe mkakamavu, utanyooka wewe, utavunjika wewe.
Hakuna mzee, unajua kuna kitu kimoya. Uzuri yenyewe mzee, mimi sio mkofi mkofi.
Sio kofi kofi, wewe unaweza kuwa umepita bahati mbaya. Sawa bwana, eneo la jeshi. Ukiniambia sio kofi kofi manake.
Mage mimi najuaga tu
Baba, mkwe wako huyo.
Nani?
wanawasingiziaga.
Mkwe wako.
Wanajeshi sio kofi.
Huyu mkwe. Haya, shida yako
Mzee, kwa mila na desturi, lakini nimekaraga na huyu binti yako.
wapi?
Tunakaga kuongea ongea mambo.
Bila ruksa yangu.
Sasa hiyo ndio nisamee. Sisema baba mstaafu.
Aliyekwambia samani na nyanyua maiti nani wewe?
Kweli samani nyanyui maiti mzee wangu, lakini mimi nimekuwa na njia moja njema sana. Njia moja njema sana. Afu hii njia inafanya wewe pia najenga heshima kwako
Baba, unamsikiliza?
Ndio nataka afike mwisho.
na kwa binti yako. Sio nzuri, sio nzuri kama kutusi. Waswahili wanasema shakumu si matusi.
Tatizo lako hasa wewe nini?
Ndio mimi tatizo.
Baba, ni kwamba huyu anataka kuoa.
Ndio hiyo.
Ndio shida hiyo.
Ndio vige, ndio vige.
Unafanya kazi wapi?
Ndio mimi mzee musician, ndio na bendi yangu yenyewe. Mwenyewe kabisa bendi yangu yenyewe, ndio na muziki yangu.
Mwambie bendi yako inaitwaje?
Ndio bendi yangu inaitwa Kashi Kashi. Ndio bendi yangu mwenyewe na muziki yangu na maduka yangu hapa mjini. Sasa nataka kununua maviwanja, siwezi kuweka michele vyote nafaka.
Dukani kwako kuna mchele?
Sio duka moja, hadi duka vifaa vya ujenzi.
Sasa sikiliza bwana.
Ndio mzee.
Kuoa unaweza ukaoa.
Ndio tashukuru.
Lakini unajitambua? Kwanza utoe advance. Unataka kuoa lini?
Mimi hata ukisema mwezi huu, mimi nimejipanga na mafiki zangu, watakuja watu wachache
Sasa toa advance kwanza.
ama kwenye ndio advance.
Unaongea na mimi, unaongea na nani hapa?
Ndio naongeaga na wewe advance kama 500,000.
500,000. Unatanguliza manake.
Ndio vile. Sasa mzee hapa.
Yaani kishika uchumba manake anamaanisha.
Oh, ndio vile. Sasa hapa mzee, kwa mfuko sina, kwa simu unapokea?
Mimi simu ninayo na ina line hii.
Sawa mzee wangu, ndio tataja namba yako.
Wewe ukishafikia hatua ya kunani ya kutuma kwa namba fulani nipe, nitakuandikia namba.
Baba, lakini si angetuma kwenye simu yangu nikakutolea.
Wewe ungejitahidi basi na wewe baba.
Lakini umetoa na hela ambayo sio ya kwako humu.
Tayari mzee eh? Yake.
Umetoa na 50,000.
Wewe nenda. Wewe nenda hii tayari.
Wewe umetuma 500,000 na 50,000.
Si ya kutolea?
Sina kutokea mzee sasa hivi si unajua. Sasa mzee wangu njoo kwa nataka tupange itakuwa tarehe ngapi?
Haya tutapanga polepole, haya mambo hayataki haraka. Wewe nenda.
Oh, haraka haraka.
Nenda.
Haraka haraka yani.
Ukiwa tayari njoo. Utaniambia namba yangu hiyo hapo, utanipigia.
Sawa mzee.
Nenda baba.
Sasa mzee, mimi nakwenda, kama patakuwa na tatizo yoyote, shida, huyu anajua pale ofisini, takuja kuchukua vitu. Sawa mama eh?
Sawa.
Haya eh?
Hapa si ushapajua mtume.
Sawa mpenzi wangu.
Mama si baba si mzungu? Haya basi. Asante.
Mtume dereva eti hata mchele kilo 50.
Ah, basi hakuna shida mzee. Haya. Haya mama.
Sindikize mwenzio wewe, wewe mila zote zile msindikize.
Baba naye.
Sindikize.
Yaani baba huyu jamani. Yaani unanichekesha mimi mpaka nasikia kufa kabisa.
Mimi ninavyokupenda. Wananipeleka ukweli? Ah, ujue nimekupenda.
Baba huyo. Baba.
Nani mzee? Ah. Faza.
Baba huyo.
Mzee. Baba, shikamoo.
Mkilimo Bimba.
Baba njoo wao, lakini yeye anajiita Papa Mkwele.
Karibuni.
Karibu, karibu ukae.
Ah. Mimi sikai bwana, si unajua tena. Tunaongea, tunaisha, tunafanya mambo mengine.
Karibu.
Asante baba. Mimi kama nilivyojitambulisha mtarajiwa, nataka tuunganishe. Unaona sasa mnalo jina langu lakini kwa maarufu naitwa Papa Mkwele. Nataka nimpose binti yako.
Unafanya shughuli gani?
Mimi dancer.
Wewe.
Ndio. Nacheza kwenye masherehe, maharusi, makongamano mbalimbali, kwenye mikutano. Niko vizuri faza. Birthday, muda mwingine kwenye misiba, niko vizuri mzee.
Sasa kule uwani kule mimi nafuga kuku.
Sawa.
Alafu nimeweka uzio wa sengenge. Nikikutuma wewe si utanasa kule.
Ah, baba.
Utoki.
Kweli?
Hivi upiti pale wewe.
Ndio mavazi yangu mzee wangu. Utanizoea. Nikishakuwa mkuu wako rasmi utanizoea. Ndio mavazi yangu, mimi ndio mavazi yangu haya.
Una hela? Advance 500,000. Unataka kuoa lini?
Ah, baba, advance. Acha niambie huyu nani nimeshampatia.
Sasa ngoja kwanza.
Ah, anaye. Ah, tusicheleweshe.
Kwenye hela we baba we nitaongea naye.
Unajua mimi baba niko kwenye mazoezi.
Hela unayo una?
Hela nishamkabidhi huyu na ameniambia.
Sasa huyo anapokeaje hela yeye?
Mimi nilimuomba hela ya matumizi ndio akanipa.
Ah, nendeni. Nendeni.
Wapi?
Nenda wewe, nenda wewe, nenda ndani. Pesa mpe babake. Wewe unampa pesa yeye manake nini? Toa pesa. Wewe wakati nakulea ulikuwepo wewe? Si ulikuwa bado mdogo hujitambui. Leta hapo. Hela mmeweka humu au boshen?
Ipo baba.
Kwanza usilete mambo ujanja ujanja hapa. Na suruali lako kama mtego hiyo. Eh.
Odi. Odi.
Karibu, karibu.
Odi. Shikamoo mzee. Habari wangu.
Sana.
Sana.
Salama habari.
Wewe si nikwambia uje mwezi ujao.
Nilisahau simu mkubwa wangu. Samahani una ugeni. Sahau telephone.
Shemeji yako.
Shemeji yangu eh?
Na wewe huyu shemeji yako.
Ah.
Ah, wamefanana kweli.
Ah, nenda baba.
Yaani kama ukifunga hii lemba kakugea ukavaa, ukatoa hii ndevu. Ah, kama mke yangu. Mumefanana copyright kweli mke yangu eh? Eh, kweli kabisa. Shemeji, mumefanana sana.
Ha? Baba. Ha?
Fanana sana.
Eh?
Kweli kabisa hadi ukikasirika.
Mzee, mbona sielewi?
Umefanana sana.
Mimi shemeji yangu yeye au yeye shemeji yake mie?
Kila mmoja anamtamwezia shemeji, sio si shemeji unakuwaga hivyo.
Eh, kweli shemeji yangu umependeza sana na dada yako. Eh, yani njoo vile wewe huyu dada yako ndio naoa mimi mwezi ujao.
Mbona sielewi mimi hapa? Eh? Naona kama Radio 1 na ITV, yani sielewi nini?
Baba ndio anajua kila kitu.
Eh?
Baba ndio
Yani chaku
Mbona nachanganyiwa mada hapa, sielewi.
anajua kila Baba yangu mimi ndio anajua kila kitu, mpango mzima yani.
Eh. Baba, hebu nini kuchana shemeji hapa nini?
Huyu kwani kasemaje?
Yeye ananiita mimi shemeji, dada yangu, mimi dada yangu huyu.
Na we muite shemeji tu.
Si unamrudishia shemeji kwani kosa hiyo?
Ah, sasa mbona anajitambulisha kama yeye kumuoa huyu?
Sasa kashaoa.
Njoo namuoa dada yako.
Wewe hebu ngoja kwanza. Si wote wanaume. Umeelewa bwana?
Njoo vile, njoo vile.
Tusigombanie fito.
Kweli.
Hebu nieleze.
Mimi nimekalaga Tanzania miaka mingi.
Achana kusala kukaa mambo ya Tanzania, hebu nieleze. Wewe na wewe mkoaje?
Njoo kwa kifupi sasa.
Eh.
Huyu dada yako mimi ndio nataka nioe.
Unajua mimi ninaumwa makelele kelele sijazoea.
Wewe nisikilize, mimi sio dada yangu huyu. Nishatoa mahali mzee kakunja 500,000 pale. Kakunja 500,000 pale.
Acha bwana mzee. Mwa mimi sielewi.
Kama uelewi jitahidi uelewe.
Ah ah.
Uelewi unang'ang'ania tu ung'ang'anie.
Baba mimi mkorofi.
Alikuwa sio mkorofi nani hapa?
Ndio nakwambia, yaani mimi nitakuchukulia kama promoter, nitakupiga kama promoter.
Na wewe hiyo nguo ulovaa mimi nakuning'iniza kwenye mti pale kaa popo pale ushuki pale.
Wakati unatengeneza mimi niko wapi?
Na nikupeleke.
Nisikilize. Ah, mzee ngoja kwanza. Mimi mzee nakuheshimu kama mkwe wangu.
Sasa mzee sikiza kwanza kitu.
Ila naomba pesa yangu.
Ah, mimi hela mambo kurudisha hela siwezi.
Ah, kwanza nige pesa yangu bwana. Hela si hapo bwana.
Kalete mshenga wako.
Mshenga yupi?
Nikuozeshe.
Uniwezeshe nani sasa?
Mzee, sasa
Si huyu?
Huyu si dada yangu nimeambiwa.
mimi unataka kumwozesha mimi? Acha maonyevu.
Wewe unataka nini?
Nataka nimuoe huyu. Si
Mwache mwenzako amuoe alafu.
Faza, faza Ngoja kwanza
Ngoja kwanza.
baba, acha tusi ndugu.
bwana. Hebu ngoja bwana.
Wewe sikiliza nikwambie.
Wewe hebu tulia bwana wewe.
Sikiliza nikwambie.
Hebu tulia.
Wewe tulia. Wewe.
Nisikilize bwana mdogo.
Mimi ndio sielewi. Mimi ndio sielewi kabisa.
Wewe. Tena nakwambia kwa taarifa yako, mimi na wewe kwa tungeungana tungekuwa hii jambo moja.
Sikiliza nikupe ushauri.
Wewe unaonekana mkongo, wewe ungeimba mimi nacheza.
Sikiliza nikupe ushauri. Nisikilize bwana mdogo.
Tunafungua bendi yetu. Tunataka
Bwana mdogo.
Huyu mzee.
tugombane kwa sababu nini?
Bwana mdogo nisikilize kwanza.
Nipe hela yangu.
Nisikilize kwanza.
Mzee tupe.
Nisikilize vizuri.
Mzee tupe hela yetu.
Ah, nisikilize basi.
Mzee kaa kwa huku bwana.
Nisikilizeni vizuri.
We!
Wewe.
Wewe nisikilize.
Hapa mwenye bendi na mcheza show utatulipa hela yetu.
Nisikilizeni basi.
Mzee, na mimi nataka hela yangu.
Nisikilizeni basi. Ni mwanangu mimi namjua mkorofi. Wewe mwache huyo muoe. Anajua atashindwa, atampa talaka unachukua wewe.
Mimi sitaki tena.
Si hivyo tu bwana.
Nataka hela yangu.
Ipi? Kwa nini?
Mimi
Wewe tusikane naye sana huyu.
Kwa sababu ya nini?
kwani
Mkorofi.
Sitaki tena mwanao, hebu nige langu bwana. Father nige langu bwana.
Baba, si utoe
Ah, bwana.
Wewe mtu
hela ya
Bwana.
mzima bwana, wewe mtu mzima bwana.
watu.
Mimi kuingiza mkono mfukoni sio vizuri na kuvunja heshima bwana.
Alafu sikiza mzee, subiri kwanza.
Basi niachia hata kidogo.
Ili
Ya usumbufu.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
usumbufu gani?
Huwezi kuchukua yote. Ah, unachukua yote bana.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza kitu moja.
Nini?
Kitu moja sikiza.
Nipe cha usumbufu.
Mzee sikiza kwanza. Halafu we dada, hata wewe mwenyewe pia utumie akili. Mimi umenileta hapa. Alafu mzee unamharibia mwanao maisha. Huu mwanao umri unakwenda. Kila siku unachukua mahali kwa huyu kwa huyu kwa huyu. Huyu utakaa naye mpaka lini? Eh? Na unatengeneza mazingira gani?
Hebu nieleze ndio mchezo wako huo au?
Sasa kama mimi
Ah, mchezo wa baba
Hebu ngoja kwanza.
nimechukuliwa mahali, kama mimi nimechukuliwa mahali na wewe umechukuliwa mahali, nani mkofi hapa?
Unasema?
Yaani huo ndio baba, ndio mchezo wake huo.
Nyie wote wezi.
Kwamba
Na sio wewe tu, kuna watu wako Mwanza huko, mwingine yuko sijui nani Shinyanga huko, wameshatoa mahari.
Sasa unaniambia mchezo wangu unataka kunioa mimi? Sio unataka kuoa wewe? Na wewe unakubali? Alafu
subiri mzee.
Hii sio tabia
wewe una akili kweli?
So hana akili.
nzuri.
Wewe kumbe ndio michezo yako hii.
Wewe ndio una akili mzee.
Fadha lete.
Ah, basi ngoja nikutolee mwenyewe bwana. Ah, ngoja nikutolee mwenyewe.
Tutoe bwana.
Unatoa na nyingine sio zako.
Tutoe bwana.
Hapa kuna mcheza show.
Kuna nyingine sio zenu.
Na mwenye bendi.
Huyu mwenye bendi.
Ngoja basi.
Hapa mzee utatoa.
Ah.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.